Bange nibangue, roho yangu niachie, rafiki yangu Mkonga nipatie. Bange nibangue, roho yangu niachie. Mkonga nipatie. Mkonga! We Mkonga! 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 We Mkonga! Njoo Mkonga, njoo! Mkonga! We Mkonga! We Mkonga!
Jamani, ndugu zangu, hapa kuna kikao kinaweza kufanyika kweli mpaka saa hizi? Huyu mwenyekiti ataniua mimi. Lakini naongea mpaka najipalia. Atakuja saa ngapi baba yako?
Yaani hapa anayezingua ni mwenyekiti. Kutokufika kwake mwenyekiti ndio hadi wanakijiji wengine hawafiki.
Hata kuja baba akatoka mara moja tu, wenyewe mvumilieni tu, anakuja sasa hivi.
Toka tulivyoanza kukaa mpaka saa hizi.
Anakuja sana kwa sababu katoka muda sio mrefu na hajaenda mbali.
Mwenyekiti huyo. Yaani babako ushaikusikia kaka anajadili kuhusu swala la bwana Mkonga?
Mbona anaongea sana tu?
Huyo tena kashaanza.
Wewe sio chooni huko, wewe toka huko.
Wewe
Toka huko sio chooni. Una akili mwana alamu mkubwa, hebu mwangalie kwanza. Mtoto ana mama.
wewe
Ana hatari huyu.
sio kaniangukia mimi ukaniua.
Unaona sasa? Ngoja kwanza hebu naniliwe. Sije kunilowesha naniliwe nyuma. Sikilizeni, huyu baba yake haji. Kama tunataka kuondoka tuondoke. Hadi saa hizi na angalia wananchi wote hapa tupo sisi tu katika hichi kijiji.
Wengine hata hawaji, mwenyekiti haji.
Yaani hilo swala ndio umelisema kabisa. Haya, mkonga wenyewe ndio huyo, maana mlikuwa mnamsumbua babangu mkonga, mkonga huyo mkonga kashafika.
Mgeni mpya! Mgeni mpya huyo! Mgeni mpya huyo!
Mbona tumesimama? Jamani, hatuwezi kuendelea kukimbia kuelekea mbele, kwetu itakuwa ni hatari.
Sawa Rehema, lakini tumeona wewe mwenyewe kilichotokea kule ni kitu kinatisha.
Jamani, tunapoendelea kubishana hatutapata suluhisho. Cha muhimu ni kurudi nyumbani.
Inuka tu turudi nyumbani, maana watakuwa wanatutafuta.
Turudi nyumbani.
Ni bora uinuke tu tuelekee nyumbani, maana watakuwa wanatutafuta.
Turudi.
Datu, inuka twende, hapa tutakufa. Datu, inabidi tuondoke. Kijijini wanatutafuta. Twende.
Vipi mama?
Afadhali mwenyekiti.
Mbona unaangaza kuna nini?
Kwani uko nini ndani kuna kikao?
Mwanangu, mimi na mambo mengi sana. Nina mambo makubwa, ni kuna jambo nimelifuatilia la kiserikali na hapa hapa kijijini. Sasa nikajisahau hicho kikao.
Mwenyekiti, Mkonga karudi, lakini cha ajabu kageuka kuwa mwanamke.
Yuko nyumbani hapa?
Yupo, tumemwacha na yule mlevi.
Mama imeingia akilini hapo kidogo. Mwanamke ageuke kaingia kimajabu.
Ndio mwenyekiti.
Kayayuka.
Sijui huko nyuma.
Sasa mama, mimi ndo narudi sasa hivi. Na madhali tumekutana hapa, basi turudie eneo la tukio mama. Na kwa kuwa umeniambia hivi, basi twende huko nyumbani.
Sawa mwenyekiti, twende.
Inawezekana kama tutamkuta basi itakuwa vizuri.
Ndio.
Jamani, sasa haya matatizo gani haya jamani? Poleni sana.
Rafiki yako unaniambiaga rafiki yako, si ndio? Mkonga. Mkonga. Vipi rafiki yangu Mkonga? Mkonga. Ulikuwa wapi rafiki yangu? Nini kimekukuta Mkonga? Mbona uko hivyo Mkonga? Eh? Mkonga.
Sitaka niye kubeli vilichewe.
Usichanganye ndumu niumbue. Mpaka mkonga huyu. Huyu mkonga. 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 Pumbavu kweli. Sio kutafuta muda wote. Uonekane wewe mpumbavu kweli wewe mkonga. Mama mgeni mpya huyo. Ashura. Mama. Natokea huko kama mbugani upo tigani. Eti mbugani upo tigani. Kama twiga upo mbugani ya. Nishakwambia kitambo Ashura. Nakupenda. Wewe utakuelewa. Achana mkonga. Mkonga kishazama huko bwawani. Ndio maana hapa ile bwawa la mto Vibula bana sasa hivi samaki wake. Sababu nikiwa na mkonga. Wewe.